Na mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii, karibu sana katika kipindi hiki maalum kabisa ambacho kitaweza kukubariki sana. Kipindi hiki kinaenda kwa jina la Jicho katika Kitabu. Jicho letu la utume litangazia kitabu hiki cha Kuishi kwa Imani. Japokuwa tutakapokimaliza tutaendelea na kuangaza juu ya vitabu vingine pia ambavyo vitaweza kutusaidia kusonga mbele katika maisha ya imani. Mungu akubariki. Tunapoenda kuanza tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu mwema, utubariki. Bariki mtazamaji anapoendelea kufuatilia masomo haya akaweze kuimarishwa. Nisaidie mimi ambaye ninashiriki moja kwa moja katika kusoma. Bwana, ukanisaidie kuyaweka vizuri maneno haya na jina lako likatukuzwe na ujumbe wako ukafike kama ulivyokusudiwa. Roho wako Mtakatifu mguse mtazamaji na wote wanaofuatilia ili Bwana tuweze kuokolewa kwa pamoja. Ni imani yangu kwamba utakuwa nasi katika jina la Yesu, amina. Naam, tutaanza na sura ya kwanza kabisa ya kitabu hiki ambacho kinaitwa Kuishi kwa Imani. Kitabu hiki kwa utangulizi tu kina sura 49, sura 49 na kina kurasa 160. Kina kurasa 160. Nitakuwa nikikuletea kipindi hiki kila siku na nikutie moyo tu kama ndio natazama video hii kwa mara ya kwanza au channel yetu kwa mara ya kwanza, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video na bonyeza alama ya kengele ili kwamba vipindi vinavyowekwa tutakapoweka video zetu katika YouTube channel uweze kujulishwa, upewe notification ya kwamba kuna kitu kimeingia ili uweze kufuatilia. Tunaanza na sura ya kwanza ambayo inasema nguvu inayotulinda. Nguvu inayotulinda. Mpenzi mtazamaji, ipo nguvu inayotulinda ambayo imefunuliwa katika sura hii. Nikualike tu moja kwa moja tuende kutazama ni nguvu ipi hii ambayo inatulinda. Nguvu inayoweza kukuokoa pia inaweza kukulinda. Unapoamini unalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani hata upate wokovu. Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 5. Ikiwa imani yako haidai nguvu ya Mungu katika taabu za kila siku za dhambi, sio imani iokoayo. Unapoanguka dhambini ni kwa sababu kwa wakati huo imani yako imemwacha Bwana na unakuwa humwamini yeye. Kwa kuwa yeyote aaminiye kuwa Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Kuzaliwa na Mungu kwa imani si kitu ambacho hufanyika mara moja tu kwa wakati wote, bali ni mchakato endelevu. Huendelea kwa kadri ambavyo unaamini, na kupitia imani unalindwa na nguvu ya Mungu. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Hiki ni kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 na ile aya ya 18. Ni ukweli wenye baraka kuwa kwa imani unafungiwa au kuzingirwa ndani ya mikono ya Bwana, na yule mwovu hawezi kukugusa. Kuna kimbilio, mahali pa usalama pasipokuwa na dhoruba, lakini kwamba ungejifunza kukaa ndani ya hifadhi, kwani unajua vyema kupitia uzoefu mchungu kuwa huna nguvu za kujilinda mwenyewe, hata kama kwa sekunde moja. Hata katika ulimwengu huu wa dhambi na uovu, kwa njia ya imani unaweza kulindwa dhidi ya uovu unaokuzunguka, uovu ambao upo ndani ya mwili wako mwenyewe ukiwa tayari kutokeza.
Wakati mateka watatu wa Kiebrania walipotupwa katika tanuru liwakalo moto, ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea. Haleluya! Wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Ndani ya tanuru la moto alikuwa pamoja nao yeye aliyesema, nitakuwa pamoja nawe, na uendapo katika moto hutateketea. Yeye ndiye ameahidi kukulinda katikati ya moto ulao wa dhambi. Peke yako huwezi kuvumilia. Kila mara huwa unaanguka na mishale ya moto huchoma moyo wako. Ombi la Daudi linaweza kuwa ombi lako daima, likisema, Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Mshukuru Mungu wakati imani yako inapokuwa haijamshikilia na adui amekupata na amekugusa. Bado kuna ahadi inayofuata baada ya amri ya usitende dhambi, inayosema, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Yesu hukomboa kutoka kwa adui na kukuweka huru tena. Lakini hukuweka huru ili uweze kumshikilia kwa imani thabiti. Katika uchungu wa dhambi unafundishwa juu ya udhaifu wako mwenyewe na kutofaa kwako, na katika utamu wa msamaha wake unafundishwa juu ya uwezo wa Mungu wa kuokoa. Mungu akubariki sana mpenzi mtazamaji. Katika sura hii tumegundua mambo muhimu sana ambayo yanaweza kukutia moyo kwamba tunalindwa na nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu kama tulivyoelezwa kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura kwanza mstari wa 5. Nasema nalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu. Kwa hiyo Mungu anakulinda. Anakulinda. Mungu anapokulinda usiwaze vitu vingine ambavyo vitakusababishia mashaka. Lakini Mungu anakulinda. Anakulinda. Hata kama umeingia katika dhambi, upo katika changamoto ya kukata tamaa, tunaambiwa ya kwamba watoto wangu wadogo, katika Yohana tunaambiwa, nimewaandikia haya ili msitende dhambi. Lakini hata kama mnapotenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba ambaye ni Yesu Kristo. Kwa Yesu anakuona udhaifu wako. Ukirudi kwake kwa imani, anaweza kukusaidia tena na kukutia moyo. Mungu akubariki unapotafakari haya na kujua kwamba ipo nguvu inayokulinda, ipo nguvu inayotulinda ili tubaki imara. Huna uwezo wa kujipambania, lakini Bwana ana uwezo wa kukupambania. Usijivune, huna uwezo wote mbele ya adui shetani, lakini Bwana atakupatia uwezo wa kushinda. Ninaamini atakutia moyo. Wewe uliyekata tamaa, usikate tamaa, inuka tena, songa mbele katika imani na Bwana atakuwa pamoja nawe. Usihangaike katika ugonjwa uliougua, usihangaike, usilalamike sana, Badala yake mshukuru Mungu na umwekee tumaini lako. Hata kama kuna maadui wanakufuatilia, bado ile nguvu ya Mungu imekushikilia. Imekushikilia. Bado ile nguvu ya Mungu imekushikilia. Cha muhimu, unapaswa kudumu kuamini hii nguvu inayokulinda. Kama anavyosema mwandishi wetu hapa. Sijakwambia mwandishi wa kitabu hiki ni nani. Kitabu hiki kimeandikwa na waandishi wawili. Kimeandikwa na waandishi wawili. Kimeandikwa na waandishi wawili. Sogezea hapo uone vizuri, kimeandikwa na waandishi wawili ambao ni E.J. Waggoner na A.T. Jones. Wameandika kitabu hiki kizuri kabisa. Mwandishi anasema unapoanguka dhambini ni kwa sababu kwa wakati huo imani yako imemwacha Bwana na unakuwa humwamini yeye. Kwa hiyo tafsiri ya dhambi ni kutokuamini. Ukiona mtu anaanguka katika dhambi, tafsiri yake ni kwamba hajamwamini Mungu, hajaamini ahadi ya Mungu, hajaamini. Kama anaiba, haamini kwamba Mungu ameahidi atampatia hicho kitu. Kwa hiyo anaamua kutumia nguvu zake mwenyewe ili kukitwaa. Mungu akubariki na kukupa wito kwamba udumu kumwamini Bwana, usiogope. Wakati wa Bwana utafika na Mungu atakubariki. Katika hicho unachokihitaji Mungu atakubariki. Usitumie njia za shortcut kupata madaraka. Usitafute watu kuwaua, usiue albino eti upate uongozi. Usipite shortcut. Fanya kazi, dumu kumwamini Bwana, mafanikio ni hakika. Mungu akubariki sana. Tukutane katika sura inayofuata ambayo itakuwa na kichwa kinachosema nuru na uzima. Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tuombe. Baba yangu na Mungu wangu uliye juu mbinguni, ninakushukuru sana kwa neema yako na upendo wako. Umekuwa nasi katika somo hili la pekee linalosema nguvu inayotulinda. Tumeona ya kwamba ipo nguvu inayotoka kwako inayotulinda sisi. Tusaidie kuamini hivyo na kutuimarisha tuweze kusimama katikati ya changamoto na kuamini ya kwamba wewe uko pamoja nasi, hujatuacha. Tusaidie, msaidie mtazamaji na msikilizaji wangu, hata kama amehisi hatia na fulani katika moyo wake, mtie moyo kurudi kwako, kwa sababu wewe unasema ajaye kwako hutamtupa kamwe. Tunaamini kwamba utakuwa nasi. Endelea pamoja nasi katika vipindi vinavyofuata kwa jina la Yesu Kristo, amina.